Kindly nisaidie kuhubiri, maana hiyo ndiyo njia peke yake ambao ujumbe huu unaweza kuwafikia wale Baba amewateua na wale Baba amewapanga ukawafikia, na litakuwa ni jambo la baraka sana. Tuko katika kitabu cha Isaya, tuko katika kitabu cha Isaya 24, tutaanzia mstari wa kwanza. Kichwa cha ujumbe wangu ni ya kwamba Baba yuko na mpango juu ya maisha yetu. Ngai ena muvango. That is the head of my message today. Wale wako YouTube, karibuni sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wale mnaingia saa hii, tuko katika madhabahu mpya, tuko katika madhabahu geni. Environment is very okay. Roho Mtakatifu yu pamoja nasi. Kwa hivyo mbarikiwe na Bwana na awatende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka ushike ile gadget unayotumia na ukaweza kushare na utabarikiwa. Na kama pia saa 9 tulikuwa na mgeni na nimemuona tena hapa, anaitwa Mary Karanja, anaitwa Wamboi Karanja. God bless you Wamboi Karanja, Mungu akubariki. Karibu katika uwepo wa Bwana tuweze kubarikiwa pamoja in Jesus mighty name. Kama we ni mgeni, unaweza kuinua mkono, utakaribishwa na wapendwa na wataweza ni kukujulisha zile nyakati sisi huwa tunakutana hapa, na itakuwa jambo la busara sana. Sijui kama umefika pale tuweze kusoma Isaya 24 mstari wa kwanza. Martin Ngaita Ndungu, sijui kama umefika. Esther L. Isaac, Helen Wangechi, Masebanse, Monique Kimani, Monique Kami wa Brayo, Mchungaji Charles, sijui kama mmefika. Kamore wa Wairigi, na Kamore Wairigi unatafutwa sana na group ya Vineyard, unatafutwa sana na Emily. Group ya Vineyard inakutafuta kweli kweli. Praise the Lord. Na leo tukimaliza, mkumbuke tuna group ingine ambayo tuna form. Hallelujah. Na ile group ambayo tuna form itaitwa New Tabernacle, maana tuko katika New Tabernacle. Hiyo group ya leo tutaita the New Tabernacle na tutabarikiwa sana in Jesus mighty name. Umefika pale, tusome. Maandiko inasema ya kwamba tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Sikiliza na usikilize vizuri. Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Ni kwa nini ameifanya kuwa tupu? Na ni yeye aliumba mtu kwa mfano wake. Praise the name of the Lord. Baba Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Na sasa Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha nabii Isaya, na unajua maneno haya, Isaya alipokuwa anayanena, alinena kwa jicho ya unabii. Hivyo kila wakati ambapo tunazama katika kitabu cha Isaya, tunaingia katika word of prophecy. Usikilize. Wakati tunaingia katika kitabu cha Isaya, tunaingia katika neno la kinabii. Anasema ya kwamba nitaifanya dunia kuwa utupu. Na kwa kweli ukitazama wapendwa, katika mambo ambayo yanafanyika na njia ambazo tumezipita, dunia inaelekea kuwa utupu. Nilikuwa leo naangalia documentary ya nchi moja ya Brazil na nikapata ya kwamba makaburi yamepangana kupangana mpaka kuna mahali zingine na sehemu mpaka watu wanakosa kuzika walio wao, maana mazishi na maombolezo yamekuwa mengi. Nataka nikutie nguvu asubuhi hii na adhuhuri ya leo, hata kana kwamba kumekuwa na hofu, kumekuwa na majanga, kumekuwa na magonjwa, nataka nikuambie kitu kimoja, na nitakwambia kama nabii wa Mungu ya kwamba jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha kifo cha majira haya. Ndiyo dunia inaonekana ni tupu, lakini kifo chako wewe unayenisikia hakiko katika kitabu cha majira haya. Hautakufa hii season wala season ijayo wala season ijayo, because tunamwamini Bwana na kuna kitu ambacho tunakijua katika Zaburi 91, dunia hii tutaishi mpaka tutosheke, kama tu tutaweza kusikiliza sauti ya Bwana na kutenda jinsi yeye anavyotuarifu na tukatenda. Maandiko inasema ya kwamba akaifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani kama ilivyo hali ya mtumwa. Hebu sikiliza, anasema ya kwamba kuna siku zinaingia hatukutakuwa na amani katika dunia hii, lakini kwa wale wamesimama katika Bwana, maandiko inasema ya kwamba watazidi kuwa na nguvu, watazidi kutembea katika maji na hawatasombwa, watazidi kupita katika moto ili hali hautawachoma, kwa sababu imani yao wameiweka, oh haleluya, ndani ya mwamba na ndani ya Mungu ambaye ni mwenye uhai. Sikiliza nikwambie, katika siku tunaishi wapendwa, watu wamekuwa so comfortable. Pastors tumekuwa comfortable, tumekimbizana na utajiri wa pesa na mambo ambayo yanatuangazia, lakini siku ya leo nataka nikwambie, anasema ya kwamba hali ya mwajiriwa na kuhani wote watakuwa sawa, maana Mungu ataipindua na kuichanganya, na ndiposa atayarishe makuhani wengine wapya ambao watatega masikio yao na kuisikiliza sauti ya Bwana na kufuata nyayo na maagizo. Kuna makuhani ambao Bwana anawainua watakaosimama kwenye madhabahu pasipo kula kondoo wala kuzitamani, maana dunia hii anasema nitaikunja na kuiondoa, itabaki ukiwa, lakini kondoo wangu sitawaachilia wakaisha, nitawatafutia mchungaji mwingine na mlinzi atakayewalisha pasipo na faida atakayohitaji kutoka kwao. Mtu aseme amina. Praise the name of the Lord. Vile ambavyo unaona mambo yakiwa, usije ukatetemeka wala ukauliza Mungu maswali ambayo hayana majibu. Nataka nikwambie, endelea kusimama katika wokovu, endelea kusimama katika imani, endelea kuzingatia utakatifu. Wakati wengine ambao wanapiga raha tu kikawaida, wakati wengine wanadharau Mungu kikawaida, wakati wengine wanaposombwa na mambo ya dunia hayatakusomba, maana wakati waliposombwa, ulisimama katika wokovu na imani yako ilisimama kidete katika hali ya kumgoja Bwana. Wakati dunia ikikunjwa, wateule watasimama, maana Baba aliye mbinguni kuna kazi njema ambayo ameiandaa kuianzisha tena upya katikati ya wale watakaomuogopa na wale watakaomjua. Tumefika katika nyakati ambazo Baba analiondoa na kuondoa na kufutilia dhambi, makosa na anasa zote ambazo zimefanya watu hawamjongelei Bwana, wanataka kutenda mambo ambayo hayana baraka, hayana kusudi tu, ili hali tu waweze kujifaidisha wenyewe. Ukienda katika mto kushika samaki, wacha nikuhubirie. Let me preach here. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Can somebody say amen? Ukienda kushika samaki, unakata kijiti. Kuna nyakati ambazo tulikuwa tunaenda kuinda samaki na tulikuwa tunatengeneza kitu inaitwa ndoano. Praise the Lord. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kushika samaki, tunashika kijiti kama hiki. Kunradhi, sina uzi. Ningalikuwa na uzi, ingalikuwa angalau ungeelewa vile mimi nataka kumaanisha. Katika kile kijiti cha kushika samaki tulikuwa tunaweka kamba, na baada ya kuweka kamba pale chini tunaweka hook, na ndiyo ndoano. Katikati ya ndoano kuna kamba imeshika hii mti, na katikati ya hiyo mti hapa katikati ya uzi kuna kitu tulikuwa tunaita gadhimi. Na wakati ambapo unashika ile ndoano, uko na kijiti, uko na kamba, uko na kasampuli kale kakupima, na uko na ndoano yenyewe, unatafuta munyogoro. Unapoitafuta unaiweka kwa ndoano. Hii ndoano unaweka ndani ya maji. Ndoano yako kama haina hii kitu ya kupima, praise the name of the Lord. Ndoano yako kama haina kitu hii ya kupima ambayo inakuanga imeshikwa na uzi, angalau ningekuwa na uzi mahali. My God and my Father. Angalau ningekuwa na kauzi. Wacha nitafute kauzi for 1 minute only.
Hallelujah, nimepata. Praise the Lord. Wacha yeah, let me preach. Let me preach the gospel ndiposa uelewe vile mimi nataka kumaanisha. Sababu kile kitu ambacho nataka kukuambia, dunia ikikunjwa, kitakachofanya watu wakunjwe na wamalizwe, kwa sababu kuna kitu watu walikosa. Hallelujah. Kuna kitu watu walikosa. Kanyamu gaka ni ga bata muno muturire-inĩ wa mũndũ. Hii kitu ni kitu ya maana sana katika maisha ya mwanadamu. Na hii kitu ndiposa nataka siku ya leo umwambie Bwana akupe. Maana ukiwa na hii, wapendwa, hautadanganywa. Ukiwa na hii hautatokomea. Ukiwa na hii hautapotea. Praise the Lord. Sasa ndoano yangu iko namna hiyo. Ndoano yangu iko namna hiyo. This is a ndoano. Wale watu wanapenda practical preaching, I am one of them. Mimi nihubiri sana na mifano ndiposa watu wakaelewe. Nataka uassume hapa, nataka uassume tuko na ndoano, na hii ndio huwa inaingia chini ya maji. Ikiingia ndani ya maji, ndiposa yule ambaye anatega samaki ajue ya kwamba samaki imeshikwa, kwa sababu macho yako hayawezi yakaona chini ya maji. Tunaweka hii kitu. Tukiweka hii kitu, wakati samaki inapokuja kukula, amen, wakati ambapo samaki inakuja kukula, hii kitu ni lazima ishake, na inapo shake, hapo ndipo mwenye kutega samaki anaangalia hii kitu na anaona ya kwamba inatetemeka, anajua ya kwamba sasa samaki ameingia. Mara moja anavuruta na anatoka na samaki. Kile ambacho kimefanya imani ya watu wengi imedidimia. Watu wametapeliwa, wameuziwa mafuta, wameuziwa chumvi, wameuziwa vile vitu ambazo hazipo. Ni sababu ndani ya moyo wako kuna kitu moja kilitoka. Wakati ambapo uliokoka, kuna kitu Mungu alikupa, Roho Mtakatifu ambaye ni msaada aliyekusaidia katika hali ya kupima maroho, ni maroho za aina gani nitakazozifuata. Tuelewane. Wakati ambapo hii gethimi ilitoka ndani ya moyo wako, ikatoka ndani ya mawazo yako, ikatoka ndani ya akili zako, unaweza topokea kila mahali pasipo na msaada, maana hauna kile kitu ambacho Roho Mtakatifu alikupa kama mwakilishi na kama mwalimu wako mtakatifu. Na ndiposa Nabii Isaiah anasema maneno aliyopewa na Mungu. Nabii Isaiah anasema ya kwamba nitaikunja dunia na kuiondoa pamoja na wafalme wanaoishi chini ya jua. Maskini na tajiri watakuwa ni kitu kimoja. Kondoo zangu zimesambaratika, kumekosa mtu wa kuwatia nguvu. Wale ambao tuko nao wanatazamia mifuko yao, ni mapato gani watakayopata, ni faida gani watakayopata. Wacha nikwambie, kuna kitu ambacho Roho wa Bwana anafanya, analeta wokovu wengine ambao ndani yao wako na kipimo cha kupima ni maroho ya aina gani tutakayoyafuata. Na ndiposa wakati wa kale Roho Mtakatifu alipokuwa anafanya kazi ndani yetu, tulienda mahali pasipo kutazama faida, pasipo kutazama nini, tuliinua mikono na kumwabudu Baba, tulilala katika mikesha, tulitembea katika viratu vimechanika, tulitembea katika maguo yamechanika, kwa sababu hatukuhubiri sababu ya faida. Haukuokoka sababu ya faida, uliokoka ndiposa uweze kutekeleza majukumu ya kiroho na kusukuma gurudumu ya kazi ya Bwana mpaka wakati ambapo atakapokulipa wewe. Saa hii Mkristo anaokoka ndiposa aweze kutajirika. Mchungaji anahubiri aweze kununua gari kubwa, anahubiri abadilishe wasichana kama nguo. Kuna wengine wamesahau mpaka na ndoa zao, wengine wamesahau mpaka na watoto wao, wengine wanalala wakiwa walevi, wanaamkia pombe kila dakika na kila minute, wanakaa katika mambo yasiyofaa. Nataka nikwambie, maandiko imesema katika Isaya ni ya kwamba ninaiondoa na itabaki ukiwa. Baada ya kiwa ukiwa, kuna kitu ambacho nitakifanya ambacho nataka tusome. Maandiko inasema vipi? Twende katika Isaya ile ile. Inasema hivi, tuko katika Isaya 24. Wale ambao wameingia saa hii, anasema ya kwamba, hebu sikiliza vizuri, Anasema mstari wa 3, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaombolezwa, inazimia, ulimwengu unadhofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhofika. Ni mambo gani hayajafanyika? Mumeona watu wenye majina makubwa, wenye utajiri mkubwa, wenye pesa, wenye mali, wale ambao hawana, wale ambao wanaishi maisha ya kiduni, wale ambao wanaishi maisha ya utajiri, wote mumejionea kwa macho. Na mimi huwa nakwambia sihubiri sababu ya sadaka, mimi najifanyia kazi. Na mnaelewa namna hiyo. Hata nikimaliza hapa mimi siitishi mtu sadaka. Nahubiri injili ambayo itakukomboa na kukutoa kwenye utumwa. Je, Baba anasema watatoka wapi watakao fuata kondoo ambao wamezambaratika? Shetani alijua siri moja, na maneno haya yameandikwa katika Biblia ya kwamba mlinzi na mchungaji atatwangwa kwenye kichwa chake, na atakapotwangwa kondoo zitazambaratika. Leo hii angalia, leo hii angalia. Na ndiposa watu hawapendi Mungu, watu wamejawa na maraana, na niliwaambia hivyo. Niliona walitukana Kiengei the whole of social media, na nikakwambia wewe umeokoka, haujui njia unaipita. Wakati wa dunia wanaongea kidunia, unawafuata. Praise the name of the Lord. Wakati wanafanya kidunia, unawafuata. Maana kile ambacho kimepandwa ndani yako haukijui wala haukielewi wala haukifahamu. Simtetei, bali naongea kile kilivyo. Dunia yote tumekaa barabara moja. Wakati wengine wakidhihaki wengine, wale ambao Baba amekuokoa akutie nguvu uweze kuinua mikono na kuomboleza kwa mioyo ambayo inaongea maneno machafu, uko katikati yao. Mkristo na mpagani wamechanganyika. Ni nani atakayemuonyesha mwingine njia? Unapata pia mapastors ni mwenzao anatwangwa vita. Hey, ni mwenzao anatwangwa vita. Wako pale na mikono, wako pale wameingia katikati na miguu miwili, wanaanza kumtwanga vita wakati dunia inapomtwanga vita. Ni kwa sababu umekata tamaa, ni kwa sababu umekosa mwelekeo. Wacha nikwambie, Mkristo ni mtu ambaye ana adabu. Je, adabu ya Wakristo ilienda wapi? Reverend Kega wa Mwea, adabu ya wamama wa kanisa ilienda wapi? Adabu ya wazee wa kanisa ilienda wapi? Wakati ambapo wazee wa kanisa walianza kulala na wasichana kanisani, amani ikakosa. Maana msichana ule unamwambia wacha na njia hii, ameshaona uchi wako, umeshaona uchi wake, atakutii namna gani? Utamwambia wacha dhambi namna gani? Wakati mimi kama pasta najua uchi ya wanawake wote wa kwaya kanisani, nitawaambia siku gani wawachane na dhambi, wataiwacha siku gani? Wachungaji pia tumeangukiwa na miti. Kuna mtu ambaye ulimfanya mabaya, ulimtapeli, mlilala na yeye, ulimwambia nitakuoa. Vita yako ikishuka kidogo tu, apate loophole, apate mwanya, utazidi kutwangwa na kutukanwa, maana hauna, you don't have boundaries. Ndũrĩ na gathimi ga gwĩthima ũmenye wĩũ. Ndũrĩ gathimi. Na nĩkĩo ũkoraga ndungata cia Ngai kũrĩ andũ maraciruma nginya ngui Facebook. Wakora mũndũ auga ĩno nĩ ngui ĩrĩkũ ĩno ngui nĩ atĩa ĩrauga? Praise the name of the Lord. Ĩno ngui nĩ atĩa ĩrauga? Tondũ ahunjia nĩ twagire gĩthimi gĩa kũmenya nĩkũ twagĩrĩirwo gũkinya, nĩkũ twagĩrĩirwo gũthiĩ, nĩkũ twagĩrĩirwo kũgera. Hĩndĩ ĩrĩa mũrango wa waganu wahingũrirwo nyũmba-inĩ ya Ngai, hĩndĩ ĩyo nake Caitani akĩoya gĩtĩ, akĩihũria andũ na mawaganu, akĩmaihũria na rũmena. Nĩkĩo social media yothe ndungata no kũrumwo, aini no kũrumwo, tondũ tũtimenyaga gĩthimi kĩrĩa twĩthimaga nakĩo. Nĩ gĩakuire na gĩkĩriganĩra. Ngai aroteithia o ta ũrĩa kiugo gĩake kĩrauga ya kwamba atainua taifa jipya na wachungaji wapya, anainua kanisa, Wakristo wapya, wale watakaotii sauti ya Bwana, watakaofuata Bwana, watakaotenda jinsi apendavyo, wale ambao hawataongozwa na pesa, wale ambao hawataruhusu wasichana wa mama kuingia kanisani wakiwa na manguo mafupi mafupi, sampuli wako matako bure, wale ambao hawataruhusu watu wa jinsia moja wanaoana, wanaolala pamoja, ndio wanaohubiri mahali hekalu haitatiwa najisi tena, mahali hekalu haitatiwa dhambi tena. Mbingu inalalamika na Baba anasema ya kwamba kumeachwa kukiwa ukiwa, maana niko na tayari kuosha na kuleta kipya ambacho niko tayari kukileta. Ni wakati wa ile waini mzee kutolewa Na Baba kutia jipya ambaye yeye mwenyewe ataifuata, ataitekeleza. Praise the name of the Lord. Siwezi nikahubiri hali ya kutubu ili hali mimi naongoza katika hali ya kutenda dhambi. Siwezi nikahubiri kanisani watu waache njia za Bwana, waache matusi, waache fitina, waache pombe, ili hali mimi ninanuka pombe. Ni mimi mkujaji bara shika yanda babo shike roka yanda babo shike rima yanda. Najua mtanichapa sana vita, sababu hampendi ukweli. Hakuna faida mimi nataka kutoka kwako mimi. Nitakwambia ukweli ulio wa Mungu, na nimekwambia neno la leo ulinakili mahali, it is a prophetic word, ya kwamba bado mambo hamujayasikia. Wakati ambapo vestry, mahali pa kubadilisha nguo, palifanyika ni klabu. Kuna pombe za kila aina, kuna dhambi za kila aina, kuna najisi za kila aina. Baba akaondoka, mtetezi wa kanisa. Kanisa limenunuliwa katika Kenya hii, kanisa limenunuliwa. Kuna wale wachungaji wamechaguliwa. Wakati ambapo serikali inataka kupitisha jambo, wanaitwa kwanza, wanawekwa kwa mfuko. Wakishawekwa kwa mfuko, wanasema sasa tunataka kufunga kanisa. Kutoka zamani, kabla ya serikali kufanya kitu, walikuwa wanafanya inaitwa consultation. Yes, wanafanya kitu inaitwa consultation. Wanawaita, wanasema kanisa, tunajua mmeshikilia kifungu fulani katika taifa la Kenya, na kifungu ambacho mmeshikilia, tunajua ya kwamba mnaposimama na kuwaambia wananchi fuateni njia hii, tendeni mambo haya, watafuata, watatenda. Ilienda namna gani? Leo hii marikiti imejaa kujaa, kanisa la watu 10 halipo. Mliona maaskari wakiingia kanisani na kusema funga. Mbona hawaendi marikiti, mahali ambapo hakuna social distance? Let me tell you, tuko katika zile siku nimekuambia ya kwamba itabaki utupu, ndipo Bwana atayarishe kitu kingine cha taifa ambalo litamtii. Baba ana uwezo wa kutuondoa wote na kuinua wengine wapya. He is faithful and wonderful God. Wewe nichukie. Washirika mmepotoshwa macho. Mnaona mtu huyu hakuna mahali anaelekeza. Unaona pasta wenu anakuja mbele ya kanisa akiwa mlevi. Uko na urafiki na yeye, mnararanga na yeye, na unaenda pale mbele ya madhabahu ati unaenda kuiba. Nakwambia tunaondolewa. Nakwambia tunaondolewa. Nakwambia tunaondolewa. Praise the name of the Lord. Hebu sikiliza neno vile limesema. Usiseme ni mimi ninasema. Mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri. Wameibadili amri. Mahali ambapo kumeandikwa usitamani mke wa mtu, wamebadilisha amri, wamesema mke wa mtu mtamani, mtoe nguo, lala na yeye, utasamehewa ukifika mbinguni. Nakwambia kuna wakati wa kuondoshwa, na ni sasa hivi. Wewe ongea vile utaongea, endelea kufanya vile utafanya. I am telling you the truth, na siogopi ninaposimama na kutangaza sheria hii na kumwambia ukweli wa mambo unaofanyika. Sitaogopa. Mimi ni watoto wangu nikikufa mtalea. Ruth Njoroge, nikikufa kwa ukweli. Nyambura Waigwe, nikikufa kwa ukweli. Yeriboro, watoto wangu mu make sure watasoma mpaka wafike mahali ambapo wanatumaini ya kufika. Lakini ukweli ambao ni kero sana, watu hawataki kuusema. Maandiko yanasema Paulo akasema sitakubali kunyamazishwa. Lakini sisi tumekubali kunyamazishwa, maana dunia tumeitia najisi. Mahali inasema ya kwamba mchungaji hapaswi kuwa na wake wawili. Wamebadilisha, unaweza kuwa mpaka na 4 ama 5. Na wale wako na mmoja wanajifanya, kumbe katika nyumba za kupanga wanajulikana. Magari zao najulikana ikiongezewa mahali fulani, ni mchungaji amekuja kutenda dhambi ya anasa. Maandiko inasema mumebadilisha sheria, mumebadilisha amri. Kwa nini tumeibadilisha amri? Kwa nini zamani za kale tulimtii Bwana? Hatungeenda kanisa na kinyasa. Ulikuwa unaogopa Bwana. Leo hii watu wako karibu kwenda kanisani na boxer. Niliona wengine kanisa ingine inaenda uchi kule Marekani. Watu wa Marekani, you can confirm this. Unaweza confirm. Nimekuuliza vizuri sana.
Sunday, Jumapili kule Rongai, uliona maaskari wameingia kanisa liko na watu 12, wana stream live service. Anaingia na bunduki woigai, anaingia na bunduki na inajulikana askari ni mkula hongo. Anaingia na bunduki, anapanda mpaka kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Hiyo ni ishara gani? Ni ishara gani? Kuna habari ambayo Baba anaipeana, kuna mahali ambayo Mungu anaitoa. Kuna wakati tunafika kuhubiri ni shida, utafiatuliwa mpaka risasi ya kichwa ukisema habari za Bwana. Tumekaribia yale masiku. Kuna mahali maandiko inasema, kuna mahali maandiko inasema kuna wakati ambapo hatutatumia Biblia hii, maana maneno ambayo mmenakili na kuyaweka ndani ya mioyo yenu, yale maneno ndiyo yatakao kuwa msaada. Leo hii kuna mataifa hauwezi ukaingia na Biblia kwa bag. Kweli ama uongo? Hey. Wale ambao hamsomangi history, you need to do that. Kuna mataifa ambayo hauwezi ukaingia na Biblia ikiwa kwa luggage yako. Wakishuka ndege waanze kupekua bagi yako, kuonekane Biblia, inaonekana ni kana kwamba umebeba dawa za kulevya, na neno hautaki kusoma. Unasema pastor anapayuka. Wengine wanauliza mundu niki akwa gwika hau, niki areka, ni ke arageri ke muguruki ndi haha miaka iyo riu tuga ni kuguruka. Na kuuliza askari wakati ambapo anaingia kwa bunduki kwa madhabahu ina maana gani? Ni wakati ambapo tulikosa kumwamini Mungu, tukadeploy watu wanaitwa security. Mchungaji anahubiri kwa madhabahu, ila kuna the black men wakiwa wamevaa mawani, wanazunguka, hawaamini washirika, wamekuja kulinda sadaka, wamekuja kulinda mafungu, wamekuja kutisha na kusimama mbele ya mtumishi hivi, wanazunguka. Hata watu wengi hawaconcentrate na neno la Mungu, wanaconcentrate na ile security ambayo imeletwa katika kanisa. Mnaonyesha dunia, kumbe kwa madhabahu kukanyanga na bunduki sio shida wala matatizo. Maana watu wengi hatuhubiri injili, tunafanya ukatuni. We are doing dodoring. Mungu akiwa mbinguni atutazama, anaona hapana. Atukuzwe Bwana. Biblia inasema hivi, hebu sikiliza. Kuna mahali nataka nifike. Maandiko inasema namna hii, hebu tuendelee. Maandiko inasema mstari huo wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kuna agano ambalo Baba alituwekea, agano la milele ya kwamba tutaishi watakatifu. Baba, tutakupenda, tutakuwa watiifu, tutafuata neno lako, tutafuata maagizo uliyotupa, tutafuata injili iliyo ya ukweli. Baba mwema, hata nyama zikinona na mafuta hatutakula. Kumekosa watu kama Danieli watakaosimama kwenye pengo na kusema ya kwamba ni sasa, na kama sio sasa ni sasa. Hatutajichanganya, maana Baba wengine wamejichanganya. Watu wanatumia nguvu za ibilisi katika kanisa. Ni kwa sababu dunia imejawa na miujiza zile ambazo watu wanataka na wanahitaji, ila tu habari iliyo ya ukweli hawaitaki. Watu wamefuata unabii ili hali hawafuati mwenye kutia nabii. Watu wanafuata nabii ili hali habari ya Mungu mtakatifu aliyeashiria nabii wamekosa kuzifuata. Injili imekuwa matatizo. Injili imekuwa shida. Nabii anakuambia Njeri, anti yako ndiye anaharibu boma yenu. Badala ya kanisa lisimame, wachungaji tusimame, nabii tusimame, kutoa ujumbe wa ukweli. Mimi nakwambia ni mama yako anakukura, ni baba yako anakukura. Mbona baba yako hakukukura? Mama yako mbona hakukukura wakati ulikuwa soft? Ukiwa na siku moja, alikuzaa ukiwa na siku moja peke yake. Alikubeba miezi 9, hakukutoa abortion. Nejue ha mutikonyenda no menai. Mama yako alikubeba 9 good months. Ukaenda kwa hospitali akaenda kwa hospitali akajifungua. Angekukura ukiwa wa siku moja. Angekukura ukiwa wa siku mbili. Angeenda nyumbani aambie mzee wake kuja tukule huyu mtoto. Sasa nabii anasimama, anafanya kichwa namna hii, anakuambia I can bother sigh, I can libai, I can cuterize.
Sema kyuta, sema kyuta lalidai, kyuta laini ya uongo sema. Nakwambia Roho Mtakatifu anasema Ambui ya kwamba mama yako ndiyo shida yako ya kutolewa. Mama yako ndiyo shida ya kutoendelea, maana Mungu anasema ya kwamba mama yako ako na tamaa na ndani yake ako na mbegu ya unajisi. Na kila wakati unapopata kijana mzuri wa kuoa, mnaenda nyumbani, mama yako anamwangaliaga na jicho ingine ya kumpenda. Sasa huyu kijana anaogopa, anaona ni wewe ama ni mama yako. Kwenda wewe mpagani. Na hiyo ndiyo mambo mnakubali sana. Kuna mtu anaweza kuuza ng'ombe akiambiwa namna hii. Ni watu wangapi tuko nao hapa? Hauongeleshangi anti yako, hauongeleshangi ndugu yako, hauongeleshangi dada yako, mama aliyekuzaa. Hauwezi ukapiga simu umusalimie sababu uliambiwa na nabii mama yako ndiye anakuroga. Kwani mama yako mwenye kukuambia, kwani anajuanga mahali uchawi ulipo? Watu hawataki injili ya ukweli, na hiyo ndiyo vitu imemaliza watu. Hiyo ndiyo vitu ambayo imemaliza watu. Watu wa Marekani, watu wa Germany, watu wa wapi, msikilize injili hii. Msikilize injili hii. Wale watu mko Saudi Arabia, wale watu mko Jordan, wale watu mko Qatar, mko Oman, kama hauongeleshangi baba yako, kama hauongeleshi mama yako, chukua simu, mupigie, mwambie baba, nisamehe mama yangu, nisamehe, nimekuwa nimefanya mambo ya upumbavu na upagani, forgive me my mother. Kama sasa ningekuwa natoa unabii hapa, ningekuwa na watu 3,000. Professor, professor, rebuke. Hakunanga rebuke, the prophesy, say it all. Kwani hakuna siku moja tu nabii huyo atakwambia tubu? Hakuna siku nabii huyo atakwambia acha dhambi. Hakuna siku atakwambia wacha na hiyo mambo unaifanya. Kila siku ni prophesy, kila siku ni baraka. Kila siku ni baraka, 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 baraka. Yesu alitoa mapepo. Yesu alilisha watu. Yesu aliponya. Praise the name of the Lord. He was teacher ambaye tunamfuata mpaka dakika ya leo. Hamtaki. Dunia imejawa na unajisi. Dunia imejawa na unajisi. Wale masoja ambao tuliwaamini in the line of duty wako wapi sasa? Wako wapi masoja in the light of duty? Naomba Bwana, wakati tunapomalizia neno hili siku hii ya leo, wakati tunapomaliza kuhubiri, naomba Bwana akakuinua kama nabii wa maisha yako. Can somebody say hallelujah? Mtu aseme amen. Am I talking? Ni pesa ngapi umetumia? Na maandiko inasema hii injili nimewapa bure, wapeni bure. Hii injili maandiko inasema nimewapa bure, wapeni bure. Mbona ilifika wapi leo hii unanunua muujiza? Ilifika wapi unanunua mchanga? Ndugu yangu, dada yangu, ni Biblia gani tunayosoma? Ni Mungu gani tunaofuata? Who are we following? Tunafuata nani? Tunafuata wapi? Naomba Baba akainua kikosi kipya, kama vile Biblia inasema. Mungu analia machozi akiwa mbinguni. Anasema kondoo zangu angalieni, wamesambaratika. Walinzi niliowaaminia kondoo mko wapi? Mko wapi kondoo niliowaaminia? Wako wapi? Kondoo wanakula manyasi ya malisho, wanakula barabarani, wanaiba ndoboro. Watoto wetu wanaiba ndoboro, maana hakuna walinzi, hakuna watu wa kuwalisha, hakuna watu wa kuwaonyesha ukweli, hakuna watu wa kuambia tupite njia hii, tuelekee na mwelekeo huu. Watu wanapenda mambo ya upumbavu, wanapenda mambo ya upagani. Unaona sasa nikitoa nguo, nitoe shati hii na nitoe vest, utaona hawa watu wanaangalia hapa 170, utaona wamefika 400, 500, wakuja waone matiti ya pasta, sababu hakuna ni kama wanaume wengine hawana matiti. Those are the days that we are living in. Tunakaa katika siku za kondoo, praise the name of the Lord, kupenda bangi kuliko majani ambayo yana faida katika uhai wao. Leo hii tu nidhubutu nifungue hapa. Nidhubutu hapa. Nitoe kifua yangu nianze kufanya matiti namna hii. Hata sio kuhubiri, nianze kufanya matiti namna hii.
Utasikia kujeni muone matiti ya Pastor Kiongo. Utaona watu wamekuja all of a sudden wamejaa. Yaani watu ni wapumbavu. Hii ujumbe kama mumeshare mara 200, share itakuwa mara zaidi ya 1000. Maana mambo ambayo ni mabaya ndiyo watu wanaizingatia kuliko mema ambayo Baba yu tayari kuwabarikia. Niliona Kiengei ameweka, let me use this man because ni mtumishi kama mimi. Niliona ameweka post within 1 hour ilikuwa 20K comments. Comment 2000. Akiweka ya Mungu hata haifiki comment 1000. Hata comment 5000 haifiki. Ni kwa sababu siku tunazoishi ni siku za kufurahia uovu kuliko kufurahia yaliyo mema. Mshike vizuri. Ni siku za kufurahia uovu kuliko kufurahia yaliyo mema. Biblia inasema hivi ya kwamba katika mstari wa 6, ndivyo sababu laana imeila dunia hii na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndivyo sababu watu wote wanaikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Yaani tunakurwa na laana mpaka wale ambao hatukuwa chini ya laana tumeambukizwa na laana hii. Ndiposa kila mtu dunia mzima analia. Inasemekana imebaki watu walio wachache tu. Je, umehesabika kati ya hao wachache ambao wamebaki? Are you accounted over those people with few remarks? Wale ambao wamesalia, je, uko katikati yao? Je, wewe ni mmoja wao? Unaweza hesabika kuwa masalio katika dunia hii kwa wale Mungu ambao anataka kuwabakisha. Upaga ni mtupu. Niliona watu wameokoka, watu wanaenda mbinguni, watu wanaogopa Bwana. Wakati dunia inapasuka, wakati dunia inatoa maneno machafu, uko katikati ya wengine ni washirika wa hapa, na mkome hiyo tabia. Kuna slogan ilikuwa inateremka jana the whole day ya Samidoh na Karen Nyamu. Ni kichwa tu, ni kichwa tu. Wewe umeokoka na unatarajia malaika wa mbinguni. Kama leo akishuka mwende na yeye, unamgoja sana malaika akishuka mwende na yeye. Na wakati dunia inaongea uchafu, pia wewe kwa wall yako ya social media unaweka machafu. Kichwa chako kina shida, Mkristo. Kichwa chako kina shida. Mimi huwa naangalia tu na nyamaza. Naambia Bwana asanti, ulinipea kondoo, ninawapa majani mazuri na maji yaliyo mazuri, lakini bado wanakaa kama ule kondoo mmoja ambao Yesu alisema kondoo 99 wanapobaki mmoja anatoka, enda ukamtafute. Wewe unafikiri huu kondoo mmoja ni kama nani? Ni kama wewe. Huu kondoo mmoja ni kama wewe ambaye unalishwa malisho yaliyo mazuri, lakini kondoo huyu akaenda kama, unajua tukiachilia kondoo hapa wataanza kukula haya majani. Si ni kweli? Christine Hanson uko hapa, wewe unafuga mbuzi na kondoo. Christine Hanson uko hapa unafuga kondoo na mbuzi na ng'ombe. Hebu nikwambie, tukiweka kondoo hapa wakiwa kikundi wataanza kukula. Sasa huyu kondoo moja alianza kukula matawi, akainua macho, akaona mbele yake kuna matawi mengine, akatamani ya kwamba matawi yale ni mazuri kuliko yale yako hapa. Akaenda akaacha kondoo 99, akaenda peke yake. Wewe kama uko hapa ulipost hiyo kitu, unatukanana kwa Facebook wakati kunatokea vita, badala upige magoti ukuje na mambo tofauti. Wakitaka kukulaani wakulaani, wakitaka kukutukana wakutukane. Wewe ni kondoo ambaye unaacha malisho yaliyo mema na unaendea malisho ambayo hayana faida yanayoleta ndani ya moyo wako. Na uchunge sana Yesu asije akarudi wakati unasema kichwa tu. Yaani wakati upumbavu unaendelea, chunga sana usiwe katikati ya ule upumbavu. Take care of yourself. Remember you are Christian. Remember wewe ni barozi wa Bwana. Na barozi hapayuki payuki. Barozi hajichanganyi. Wokovu wenu na ujulikane na kila mtu. Uwe kama taa Ung'ae na uangaze. Mumeanza kurusha mawe ama namna gani? Leteni mawe, mimi nataka nijenge. Amen. Ni wangapi wanasema tuendelee? Tugonge, tugonge ndipo. How many of you? Ni wangapi wanasema tuendelee? Tugonge ndipo. Naomba tu mniongeze dakika 10 peke yake nimalizie hapa. Maana sitaacha kile ambacho Roho Mtakatifu amekiweka ndani yangu. I will not. Tulia katika malisho. Na wakati hawa ambao wamehesabika watakaoachwa, my brother, my sister, utakuwa mmoja wao. You will be one of them. Wakati ambapo dunia ikikunjwa, wakati wengine wakichanganyikiwa, wakati wengine wakihesabu hasara ya vifo, hasara ya magonjwa, hasara ya dunia hii, hautahesabika, maana umefichwa katika uvuli wa Bwana. Bendera ya Yesu bado tunaipanda, nazidi kupepea na kupeperuka. Wapendwa, ulipookoka mpendwa, ni nini hiki ambacho ulikiona wakati ambapo my God and my Father, my friend Monica Ndungu, wapendwa, wakati ambapo disco zilitoka katika kilabu, watu wataenda mbele ya kanisa wakiwa uchi, hawaja kuja kuinua Bwana, wamekuja kutikiza mapaja, ndiposa waweze kushika attention ya wale ambao wako kanisani. Hapo ndipo dunia ilianza kukunjwa na wote wanaoishi ndani yake. Maana palipo patakatifu, wakati ambapo panajaa najisi, wapendwa, hatuwezi tukaendelea tena. Lakini wakati ambapo tutavumilia mpaka dakika ya mwisho, taa zetu zikiwa na mafuta, tumgojee bwana harusi, tumgoje bi harusi, tusimame, tungoje, tulie. Na kuambia ya kwamba tutapewa uwezo wa kuingia katika kongamano ya wale ambao watahesabika na Baba. Dunia hii tunaishi kwa muda. Matendo utatendayo ambayo hayana faida, mpendwa wangu, hayana msaada ndani ya maisha yako. Wacha nikwambie, si kana kwamba sisi hatuoni mambo mazuri. Tunaona wasichana wazuri sana barabarani, hata mimi niko na macho naona. Reverend Maina wa OTC, God bless you man of God. Tuna macho ambayo yanaangazia na kutazama na kuona mambo mazuri. Wanawake walio na mapaja tunawaona, lakini kuna kitu kimetufunga. Maana katika kongamano la wale ambao watakaobaki, sio wote ambao wataingia. Maana maandiko inasema ya kwamba dunia imekunjwa na watu wake wote wametiwa najisi, maana walikosa kufuata maagizo, wamebaki walio wachache, kondoo zimezambaratika. Mimi nami nitanyakua na kusimamisha walinzi wengine ambao watachukua kondoo na kuwafuata na kuwaweka kwa njia ifaayo na kutenda vile ambavyo mbingu na maagizo yake inavyoagiza tukaweza kutenda na kufanya. Wapendwa, umesimamia wapi? Umesimamia wapi? Atukuzwe Mwokozi. Maandiko inasema mstari wa 7 nasema hivi, hebu sikiliza. Divai mpya inaomboleza, mzabibu umedhofika, watu wote waliochangamka moyo wanaugua. Sauti ya furaha ya matoazi inakoma kelele. Sikiliza, sauti ya furaha, toasi na Gikuyu ni ndarama, na Kikamba sijui ni nini, na Kiswahili ni toasi. Toasi ni ile darama ambayo ng'ombe ikishijwa, ngozi inakaushwa, inatengeneza drum. Maandiko inasema katika dunia, katika dunia na mahali ambapo ni patakatifu, sauti na kelele ya matoasi imekoma. Kweli kama sio kweli? Ni mara gani ya mwisho wewe ulienda kesha? Ni mara ngapi ya mwisho ulienda kesha? When was the last time ulisikia kanisa jirani yako gukihurwo ndarama? Niĩ ngwĩraga ndĩ mwana ũrereirwo garũ gwa kũrinũ, sheria kwa nĩ akũrinũ, maitũ angĩhurũka arĩ mũkũrinũ.
Muthee witũ ona ũmũthĩ nĩ mũhunjia nĩ mũkũrinũ. Niĩ ndereirwo garũ thauti-inĩ ya karĩng'arĩng'a na ndarama. Maandiko inauliza ni wapi sasa mnasikiza hizo kelele? Oh, sauti za toasi zimekoma. Ni kwa nini? Maana mlinajisi mahali patakatifu, naye muasi mlipomuachilia akapakanyanga, Baba akaona ya kwamba sitaachilia unajisi uzidi kuwa unajisi, nitaondoa na kuweka sauti kimya, mfanye vile mnataka. Nao kanisa imefungwa. Wale mnatakanga kukosa kuingia kanisani Jumapili, mwende Uhuru Park mukarare, endeni mukarare, hakuna mtu anawauliza. Wale wachungaji mnataka kanisa mumalize mapema mwende swimming, sasa hakuna wa kuwauliza, zimewekwa kafuri. Maandiko inasema sauti ya matoasi imekoma, hakuna. Wale mnasemanga hii kanisa zinapiga kelele, saa hii hazipigi, hata dumburu hazipigi. Praise the name of the Lord. Wapendwa, nataka utazame kwa macho yako, nataka uangaze kwa macho yako, ni masaa na masiku gani tunapoishi ndani yake. Asante sana wale wanasema saidia baba, endelea kushare hii ujumbe, continue sharing, usiogope. Leo ni leo, wacha Roho wa Mungu afanye kazi, atingize kanisa na aliachi kama limesimama. You know, nyinyi mnaona tu mambo mengine ni kawaida. Unakaa tu unaona ni kawaida, sababu hata roho wako, Roho Mtakatifu, kile kitu nilikuonyesha wakati nilikuwa nahubiri, iko wapi hiyo kijiti? Nilikuonyesha kuhusu doano na nikaosha, nikakuonyesha, nikakwambia huu unaitwa mti wa doano, huu ni uzi, hii ni ile kitu ya kupima. Wakati samaki inashika, hii ndiyo kitu inatetemeka. Mwenye kutega akiona hii kitetemeka, anajua ya kwamba kuna samaki anayekula nyama, kuna samaki anayekula mdudu wangu. Sasa anachomoa na kutega samaki. Wapendwa, kipimo chako kilienda wapi? Mere Mbarikwa, kilienda wapi? Kilienda wapi? Mimi nauliza swali. Hebu tusome mstari wa ngapi sasa? Tumesikia sauti wamelivunja agano la milele. Ndivyo sababu laana imelia dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa hatia. Ndivyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu walioiasi wakawa wachache tu. Divai mpya inaomboleza, mzabibu umedhofika, watu wote waliochangamka moyo wanaugua. Sauti ya furaha na ya matoasi imekoma. Hebu sikiliza, kelele yao wafurahio imekwisha, furaha ya kinumbi inakoma. Wale ambao walikuwa wanafurahi katika kumsifu Bwana, furaha yao imekoma. Hata kinumbi hakuna keyboard, hata kwa mazishi hakuna. Mumepatiwa 2 hours mazishi mumalize, hakuna kinumbi, hakuna furaha, ni makelele tu, ni maombolezo. Kila sura ni maombolezo, kila boma ni maombolezo. Na waombea kusiwe na moja wenyu atakaye fariki katika siku hizi, kusiwe na moja wenyu atakaye fariki katika masiku tunayoyaishi, maana masiku yamefika ile ambayo inasema ya kwamba na wafu watazika wafu wao. Kiburi itakapokoma. Kuna pastor hawezi kuja hapa kama mchungaji Pastor Steve Mwasi Mso hawezi kunisikiliza, maana sina jina kubwa, sina magari manono, sina security, sina msaada, sina kitu nitakupa. Unapuuza ujumbe wa Bwana, na pengine kile unapuuza divai mpya. Maandiko inasema divai mpya inaomboleza pia. Wakati divai mpya inaomboleza, ile mzee iko wapi? Imeshamwagwa, imeshakauka, imeshasahaulika. Hatuna heshima, tumekosa kutii sauti ya Bwana. Wapendwa, tutaitii sauti ya Bwana, tupende tusipende, maana kwambia hii dunia inakunjwa. Maandiko inasema hivi, hebu tusome mstari wa ngapi huu? Mstari wa 8. Sauti ya furaha ya matoazi inakoma, kelele ya wafurahio imekwisha, furaha ya kinumbi inakoma. Hawatakunywa divai pamoja na nyimbo, kileo itakuwa chungu kwa wakinywa. Yeah. My God, you are so faithful. Hakuna mahali kuna amani, mpaka wale wanakunywa kileo kimefungwa, na wakipatikana kwa kilabu wanabebwa. Niliona leo kulitolewa drone ya kutafuta wale wanajificha kwenye vileo. Hakuna amani. Ni lazima Mungu alete haya mambo ndiposa mjue ukuu wake na mumrudie Bwana pasipo na kujichanganya. Mimi nakwambia hivyo. Amen. Anasema ya kwamba wapendwa, anasema ya kwamba kuna mahali nataka nifike.
10. Mji wa machafuko umebomolewa. Hebu sikiliza. Mji wa machafuko umebomolewa. Kila nyumba imefungwa, usipate kuingia mtu awaye yote. Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai. Furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka. Haleluya! Tumetiwa giza. Changamko la nchi liko wapi? Saa hii mimi siwezi nikaenda Meru. Niko na rafiki yangu, mama yake alifariki na kansa. Rafiki yangu sana. Anazikwa Thursday. Lazima ning'ang'ane nchi ambayo nina kitambulisho yake. Hey, nchi inaomboleza, imefungwa. Sio mimi ninasema, si ni Biblia. Imagine siwezi nikaenda Meru, siwezi nikaenda Nyahururu, siwezi nikaenda Mombasa, na niko na kitambulisho cha Kenya, Republic of Kenya. Nimefungwa. Nijaribu tu kwenda niseme mimi ni pastor. Kwanza ati wewe kwanza nyima we ati ni pastor, hebu rudi huko. Pastor unaenda kuchukua sadaka wapi? Pastor amekuwa wakora kweli. Rudi huko. Praise the Lord. Si imeandikwa, ni mimi nimeandika. Nyumba zimefungwa za raha, kanisa za kuombea Bwana zimefungwa. Hata Mungu ni mwema. Mwenye hapa amenipa ruhusa tu nihubiri Injili. Nimehubiri kwa pale kwa mti kwa miaka 2 sasa. Ni mtu ambaye anampenda Mungu. Alinipa ruhusa ya kuhubiri pale kwa mti for 2 years. Na leo mpaka niko kwake tena. Sina mtu wa kuniuliza. Kwa sababu ya nini? Hivyo ndivyo Biblia imeandikwa na sio mimi wapendwa. Ni lazima ushike, sio mimi nimeandika. Siwezi nikafika Mombasa na mimi ni Mkenya. Maandiko yamesema nchi imefungwa kwa kufuli. Ama nirudie tena, ama ni Biblia yangu inasema namna hiyo peke yangu. Atukuzwe Bwana. Malango yamefungwa. Ni Biblia imesema vile. Na kama yako haisemi vile niambie. Yangu imenakiliwa na imeandikwa hivyo, imefungwa. Hebu imagine hata nikiwa nakupenda na muda gani na uko Meru, sio Meru hata Murang'a hapa. Siwezi pita nikienda. Mungu hana mchezo. Mpaka wakati ambapo utasimama na utakatifu, utasimama kwa kweli na utasimama kwa haki ya Mungu. Unaona hao maskari wako hapo kwa boda pale Murang'a. Nataka nibadilishe mawazo yao. Sitaki wafikirie akili ya pasta ni kwenda tu kukula chakula. Nataka nitafute mtu wa kukula, mtu wa kupika. Wale wako pale tu, wale wako pale tu pale. Na mtaona hiyo kitu mpaka kwa news. Nataka nitafute mtu wa kupika, awapikie chapati, mchele na nyama. Niende pale niwapelekee lunch, wakule, wakunywe, washibe. Ndiposa niondoe hiyo uchafu ambayo iliwekwa ndani ya kila mtu. Pastor akionekana ni sadaka. Mpaka mwenye hapa akiniona anasema umekuja kuhubiri, wewe utaninyang'anya shamba, utataka kujenga hapo kanisa. Na imagine nitafanya hivyo. Si kwamba nina mapesa mengi. Mimi sina pesa mengi. Mimi nafanyanga kwa imani mambo yote. Ndiposa nataka kuanza kuonyesha, niwaonyeshe ya kwamba kuna injili ambayo imebaki ya ukweli, injili ambayo itasimama na kutingiza mpaka watu warudi katika njia zinazofaa. Mtu aseme amen. Mungu aliona, oh, mnasema kila siku party after party after party, mumekosa kwenda kanisa, party after party after party. Wachungaji walitoa birthday kwa nyumba wakapeleka kwa kilabu. Mimi ukiniita birthday yako kilabu siwezi kuja, wacha nikwambie. I'll tell you the truth. Sitakuja. Wakati ambapo patakatifu pametiwa najisi. Nilikwambia watu wanaenda uchi kanisani. Mwanamke anavaa nguo imembana, hana suruali ya ndani ati sababu ichichore, anasimama kwa madhabahu anainua mkono. Nasema atukuzwe Bwana. Sasa Mungu anaona hii, ngoja nifunge madhabahu maana sitaki nifanye kama Nathani na Kora. Sitaki nifanye kama Nathani na Kora. Si niliwaambia, mchungaji mwingine aliniambia mpaka nikashangaa. Msichana wa praise and worship Ametereza na ile kiatu ya Mokanye, ile inaitwa Goyohage Dhieko. Ametereza na hiyo kiatu, metereza, ameanguka mbele ya madhabahu, meinuka miguu juu, kanisa limejaa, hana suruali. Hata ilikuwa ni bahati ile kanisa imeendelea kidogo. Watoto wa Sunday school na teenagers wako na mahali wanasomea. Wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, wazee wengine atumia oma kuile tena. Unaenda kuinua miguu hapo, hauna adabu. Unatoka kwa nyumba yako, unajua wewe unaongozanga praise and worship, unaenda mbele ya kanisa bila suruali na unaniambia kichwa yako iko sawa. Kichwa yako iko na shida. Kichwa yako ni kipagani. Wacha nikwambie, Mungu ana hasira. Na wacha nikwambie, pasipo kubadilika, ile kombora itapata watu ni wakati inafanya mazoezi press up huko Enugu. Inafanya mazoezi huko Enugu, Nigeria. Ome na jaija. Atukuzwe Mwokozi. Can I go further? Amen. Maandiko yanasema, maana katika dunia, katikati ya mataifa itakuwa hivi, kama wakati utikiswapo mzeituni, kama wakati watokapo zabibu baada ya mavuno yake. Hebu sikiliza. Hebu sikiliza, na hii ni hatari sana. Na hii ni hatari sana wapendwa. Woi. Woi. Wale wanasema watanipea kilo 3 ya mchele, sawa, namba yangu iko hapa. Hebu sikiliza. Kama vile ambavyo, hebu nirudie hapa ndio mshike vizuri. Shika huu mstari. Na ndiposa mtarajie. Mtarajie mambo makubwa, mambo yenye mtikiso ambayo iko karibu kushuka. Anasema hivi, hebu sikiliza mstari wa 13. Maana katikati ya dunia, ni katika dunia yote usikie. Maana katikati ya dunia, katikati ya mataifa itakuwa hivi, kama wakati itikiswapo mzeituni, kama wakati waokotao zabibu baada ya mavuno yake. Anasema ya kwamba wakati mzaituni unaposhikwa huwa, hamunioni huko. Wakati mzaituni unaposhikwa huwa unatikiswa, ndiposa uweze kuyamwaga matunda yake. Anasema hivyo ndivyo katikati ya dunia itakavyokuwa. Tutakuwa ni kana kwamba mti uliochakaa. Hebu niwape mfano na mti wa maembe. Wakati ambapo ni season ya maembe, munaenda kuyachuma maembe, kuna mtu huwa anapanda juu ya mti na kutikisa matunda. Baada ya mavuno yale, yule mti huwa unaonekana ni kana kwamba umechakaa. Mungu anasema tujitayarishe. Tujitayarishe. Maana kuna siku inakuja, dunia itakaa kana kwamba imechakazwa kama mzaituni uliotikiswa matunda yakiokotwa. Na baada ya kutikiswa matunda yakiokotwa, maokoteo, makanyagio yake inabaki kitu ambacho hakipendezi. Baba, ninaomba wakati ikitikiswa dunia, uwaokoe wapendwa watakaosimama na ukweli na haki ya Mungu kwa sababu ya utakatifu wa baraka, maana ni mwaminifu na ni Mungu atendaye. Oh, masaa imeenda, nasikia bingu limeshuka kweli kweli. Haleluya. Masaa imefika saa 8 na nimebakisha safari. Bwana asifiwe. Najua kuna wengine wanaenda kazi, singetaka waweze kumisi hii neno. Mkinikubalisha tu, maana mahali tumebakisha kuna nguvu mingi sana. Tunaweza kuendelea kesho. Nione kama mtanikubalisha. Ndiposa turudi pale pa mti kutikiswa. Tutiri athũngũthie nĩ tũgũthũngũthio. Tutiri athũngũthie thĩ nĩ ĩgũthũngũthio. Itatikiswa dunia. Lakini ukweli ni kwamba hata katika kutikiswa kwake kuna katunda kamoja hujificha kanabaki. That is a new revelation. Nataka nione kama mtakubali.
Tuendelee. Mchungaji Steve, Bishop PK Yenkere kutoka kule UK, my good friend, my bishop, my father, nakupenda sana pamoja na mke wako Mia Elizabeth Kang'ethe. Hatuwezi kuendelea jioni sababu kuna watu hawasikii Kikuyu hapa. Mimi sio pastor wa Kikuyu. Mimi ni mchungaji wa watu wote. Kwa hivyo Kenyan Girl, saa 2 tutakuwa na another topic. Lakini hii ningependa tu watu wote wale ambao wanasikiliza Kiswahili, wanasikiliza Kikuyu, tuweze kuitamatisha ndiposa tuweze kutia muhuri kwa ombi ambalo tutaliomba hapo kesho. Maana najua kuna watu wanarudi kazini. Hebu nione vile mnasema. Hebu nione. Hebu nione. Hebu andika maoni yako nione, nitasoma. Saa 8 imefika na hili neno nimebakisha. Na mahali nimebakisha ndipo uzito wa neno ambao Baba amenipa ulikuwa. Mniambie kama tuendelee kesho amba mtaonelea namna gani. Kindly. Jioni nasema ya kwamba kuna watu hawasikii Kikuyu. Kama Chepkerui Koech hasikii Kikuyu. Tuna Eunice Achieng hasikii Kikuyu. Na hatutaki pia wakapitwa na neno. Neno la saa 2 la Kikuyu nataka tutakuwa tu kuna neno lingine ambao Mungu amenipa la kesho. La saa 2. Nataka nisome nione vile watu wanasema. Okay, kuna watu wanasema kesho. Kama wewe ni kesho, niandikie kesho. Nitafurahi sana. I will be very, very happy. Najua ni vizuri kusikilizana kwa sababu sisi ni nyumba moja na sisi ni wateule wa moja. Haya, Teresia Kiari anasema kesho. Simu yangu inaleta matatizo kweli kweli. Tuendelee. Haya, kesho inshallah. Monique Warayo, kanisa imekubali kesho. Asante. God bless you. Tafadhali kesho usikose kuhudhuria ibada hii. Tutarudi pale katika mstari wa 12. Tutarudi, tutaendelea kutoka mstari wa 12 na unote hapo. Unote hapo kuanzia mstari wa 12. Nitakupatia ufunuo wa vile ambavyo kunatendeka wakati ambapo mti unatikiswa, kama vile tumesoma ya kwamba dunia yote na visehemu vyake itatikiswa. I will tell you the danger which is ahead of us. Nitakwambia hatari ambayo iko mbele zetu sisi sote kama dunia. Na kwa wale watakaosimama na ukweli, kwa wale watakaosimama na utakatifu, kwa wale watakaosimama na Mungu wao, hata matunda yanapotikiswa, mti hubaki. Usiwe matunda, uwe mti. Usiwe matunda, uwe mti. Mayor Elizabeth Kang'ethe, all the way from London, God bless you. Na Bwana atawatenda mambo mema in Jesus mighty name. Nataka niweze kusajili na tutabarikiwa sana. Nilikuwa nangojea hii ifunguke, nikubalie niwekelee hii Biblia pale, maana huku chini kumejaa unyevu wa maji na utope. Nataka nikusajili, niandikie tu amen, sababu saa hii ndio imefunguka. Niandikie tu amen, nikusajili na itakuwa ni jambo la baraka kweli kweli. Haya. Asante. Ann Shiro, God bless you. Doreen Williams, Jane Kanuthu, Mary Wamboi, Ruth Uno, Rose Wanjiru, Helen Wangechi, Phyllis Maina, Marwawa Goi, God bless you pia kwa kuweka nambari yangu pale. Alice Eliza, Evans Mwa, Zoazi Mary James, Ruth Njoroge, Mariam Mariam, Dimiri Mweni, Mary Mwende, Aleki all the way from Boston kule Marekani, Maviki Victor, Dimiri Mweni, salimiana kule Ujerumani, Mase Banse, Mea Elizabeth Kang'ethe ukiwa kule London, Bwana akubariki sana na usalimie Bishop kweli kweli, ninawapenda sana. Siku hizi nimekuwa nikichelewa wakati mnaingia live na kuja kurudia mafundisho nikiwa peke yangu, but I thank God mna mafundisho mazuri. Bwana awabariki. Ann Gordon, asante. Judy Kamande, asante sana. Di Monywa, Di Monywa, Kwense Kima, Esther Isaac, asante. Jennifer Munyi, Bwana akuinue. Sarah Paul, asante sana. Helen Wangechi, Bwana akuinue. Kwense Kim, Kefa Aga, asanti. #Mushi, Maviki Victor, Alinti Pim, Spencer Wangui, RW Muhia, my girl, Kenyan girl. Mwingine hapa dada yangu, my girl anaitwa Shiko Muigai, asante sana. Ruth Uno, Bwana akubariki. Koi Mwabil, God bless you so much. Mwingine hapa anaitwa Tabitha Njoki Gethaiga, asante sana. Monique Kamwarayo, God bless you. Martin Ngati Agaita, asante sana. Mary Christian Ngadu, asante sana, Mungu akubariki. Mary Mpugwa, Chepkerui Koech, wow, mahali uzuri leo. Amen. Kwa utukufu na baraka za Bwana. Teresia Kiarie, God bless you. Mogore Kaja, Sarah Paula, Wamboi Karaja, huyo ni mgeni tuliweza kumpata siku ya leo katika maombi ya asubuhi. God bless you. Na kama we ni mgeni, uinue mkono wako, utakaribishwa na ushers wetu na Bwana atakutenda mambo mema. Priska Muthoni, Jane Kanuthu, Mary Barikwa, Beatrice Kangangi, Joy Mwash Waithira, Teretista Karumbo, Pori Kanyago, Shiko Njoroge, Ruth Ngendo, Margaret Njuguna, Keti Ambura ukiwa kule Ujerumani, Eric Omolindi. Ulipotelea wapi wewe ndugu yangu Eric Omolindi? Phyllis Kamau, Kenyan girl, unasema today's message was powerful. Glory to God. Asante sana. Liza Kem James, and blessings nikiwa nyumba ya tenta. God bless you, Pastor Dongo Jerry Benaisha, John Olemaina, Shiko Muigai, asante, asante, asante. God bless you. Teresia Kiarie, asante sana. Hallelujah. Mware wa Mureithi, asanti. Muthoni Ndatho, asante sana. Missy Pefa, God bless you so much. Rose Wanjiru ukiwa kule Norway, asante. Mungu akubariki na akutende mambo mema. Sasa na Ruth Njoroge dada yangu, hujambo? Asante sana. God bless you. Munikubalishe sababu masaa imeenda sana. Nilikuwa nimesema tutatengeneza group hapa na tutaita New Tabernacle. Munikubalishe tu saa 2 katika ibada ya Kikuyu tuweze kuunda hiyo group. Munikubalishe sababu ya muda. Bwana awabariki, awatende mambo mema. Kuna dada yangu hapa anaitwa Winnie Zoazi Mary James. Asante. Naona watu wanakaribisha wageni, wakaribisheni kweli kweli. Mwale wa Mreithi, welcome. Rono Andrew, asante sana. Hata huyo Rono Andrew akaribishwe, ni mgeni. Kwa wageni wetu huwa tunakutana hapa kila siku kuanzia Jumatatu hadi Friday. Vishira Vishira, asante. Saa 9 na dakika 10, hiyo ni asubuhi katika maombi. That is Kenyan time. 3:10 a.m. Kenyan time. Tunakuanga hapa kwa ibada ya lisali moja ya maombi, kuomba na kusikiliza neno. Tukitoka hapo tunakutana hapa saa 6 na nusu every day, saa 6 na nusu kwa ibada ya Kiswahili every day kuanzia Jumatatu mpaka Friday. Alafu katika Friday na Tuesday tunakuwa na ibada ya Kikuyu Tuesday saa 2 jioni, saa 2 jioni. Kama leo tuko na ibada ya Kikuyu saa 2. Friday tuko na ibada ya Kikuyu saa 2, lakini kuanzia Jumatatu tuko na ibada saa 9 na dakika 10 asubuhi, saa 6 na nusu mchana, Tuesday vile vile, Wednesday vile vile, Thursday vile vile, Friday vile vile. Saturday ndio tunapumzika, Sunday tunakutana kanisa. Kwa hivyo nawakaribisha wageni wetu. Nafikiri nadhani mumeweza kuelewa. Nambari yangu ya simu ni 07, na hii kanisa yetu tuko na chair lady anaitwa Mary Wamboi, na tuko na chairman wetu ambaye amekuwa busy kwa muda mrefu anaitwa Simon Keshoe. Bwana awabariki sana. Nilikuwa nasema namna gani? Sawa sawa, niseme oh, nambari yangu ya simu ni 0720 247 136, 0720 247 136. That is my number. Be blessed. I love you. Wacheni tumalizie kwa kusema neema. Watu wa YouTube, God bless you. We love you so much. Tumalizie kwa kusema neema, tuseme.